Viongozi wamepambana, wamemletea Ateba. Na mechi ya kwanza anacheza na Tabora United. Simba wanakwenda kuanza vipi? Wilson Oruma, nikusikie. Mchezo wa kwanza wa wekundu wa Msimbazi Simba tumewaona katika pre-season, tumewaona katika ngao ya jamii, bado mwalimu akasema bado nileteni mtu, watu wamempa mtu.
Na wewe ndio uliyetuambia hapa hapa kwamba Azam na Simba walikuangusha.
Ya, Azam na Simba waliniangusha pakubwa. So lakini binafsi bado nategemea hii shift ya power bado itaendelea kuwepo kwamba kwenye mbio pale za ubingwa bado nategemea timu ambazo zilimaliza kwenye msimu uliopita ziendelee kuwa kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu tumesema mara nyingi kwamba Simba ndo wameanza. Yaani kama ukiona timu ya ambayo inaanza alafu ina wachezaji sita ambao ni wapya au zaidi ya sita ambao ni wapya, maanake kwa asilimia kubwa hiyo ni timu mpya.
Wanasema kama ile beat ya rap haina snare. Beat ya hip hop haina snare.
Haina snare.
Ndio kama Simba sasa hivi ni beat ya hip hop ambayo imekosa snare.
Ume nisoma. Kwa hiyo of course nategemea Ateba aje aongeze kitu. Si ndio? Aje aongeze kitu kwa sababu ni mapendekezo ya mwalimu yeye mwenyewe, kama ambavyo umetangulia kusema kwamba ameona kwenye sehemu ya ushambuliaji kuna shida, na sote amesema kwamba kuna shida, lakini hata aina ya mtu, unajua kuna coaches wanapendekeza tu kwamba of course nina shida, lakini nahitaji mchezaji ambaye ana profile hii, yaani mchezaji ambaye ana sifa moja, mbili, tatu. Lakini mwalimu kasema sehemu ya kushambulia kuna shida, nahitaji mshambuliaji mwenye sifa moja, mbili, tatu, na huyo mshambuliaji ni Majidi, na huyo mshambuliaji ni Lionel Ateba. Yaani mwalimu kamtaja kwa jina.
Ateba.
Umeelewa? Kwa hiyo ni wazi kwamba mwalimu ana imani kubwa sana na huyu mchezaji. Of course maneno ni mengi kwa sababu ya takwimu zake za kufunga, kwa sababu ambacho kiko kinazungumzwa ni kwamba Simba imeongeza striker mpya, kwa sababu taarifa za Fred Michael Koublan kuondoka Simba tayari ziko kwamba Fred Michael Koublan msimu ujao anakwenda Ismailia kwa mkopo, lakini pia kuna option ya kununua moja kwa moja. Replacement yake ni Lionel Ateba. Sasa inapotajwa kwamba replacement yake ni Lionel Ateba, alafu mechi 14 mwanaume ameingia wavuni mara moja, inazua mashaka na mijadala, lakini tunaangalia kitu kingine ambacho Lionel Ateba anaweza kuleta kwenye timu, si ndio?
Yanaleta yeah.
Kwamba ni mzuri pia kwenye kutengeneza nafasi. Ndio maana unaweza kuona assist 9 plus.
Wilson, kabla hujaenda mbele zaidi, Kibu Dennis kafunga goli moja msimu uliopita.
Yeah.
Wewe ulikuwa ni kama tujaenda kwenye assist.
Assist ngapi?
Wewe ulikuwa ni mtu ambaye unasema Kibu hafai kwenye safu ya ushambuliaji.
Si nimekunyonga juu kwa juu. Yeah.
Anakuja Ateba na goli moja alipotoka.
No.
Mbona unamsifia?
Twaib. Nashukuru kwa swali zuri. Mchezaji anayecheza sehemu ya mbele, iwe ni winga au ni forward, si ndio? Unapaswa kuwa vitu viwili tu. Ama unafunga bao au unasaidia bao kufungwa. Si ndio? Sasa Kibu Dennis kwenye hizo namba kote alikuwa hovyo.
Goli moja assist ngapi?
Goli moja nafikiri msimu uliopita alikuwa na assist
Hazijafika 5.
5 hazijafika.
Alikuwa tatu kama sio tatu nne.
3, 4. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana kwenye nyakati zote, sawa, kwenye kile ambacho unakitegemea kwa mtu ambaye anacheza sehemu ya mbele, output ya Kibu Dennis, he was poor.
Labda nikupe namba nyingine za Ateba Wilson.
Si ndio? Naam.
2019 na 20 kuna klabu aliichezea inaitwa AS Fortuna Dimfo. Hii alicheza michezo 28. Alifunga mabao 13 na assist 7. Involvement ya goli 20 kwenye michezo 28.
Naam.
Cotton Sports wakamsajili 2021 22. Pale hakuwa anacheza muda mrefu, alikutana na striker. Na hapa ndipo alipoanza kumbadilisha nafasi kwa sababu yeye mpira wake ameanza akiwa winga. Kwa hiyo wakampeleka kwenye klabu ya PWD Bamenda 2022 23. Hapa alifunga mabao 9 na assist 7 kwenye michezo 23. Involvement ya goli 16. Ndo akaenda Dynamo Douala ya huko huko Cameroon. Huko naye alifunga magoli 9 na assist 6 kwenye michezo 28.
Naona, unamuona?
Involvement ya goli 15. Kwenda USM Alger ameenda mwezi Januari.
Ligi ya ngapi hiyo?
Ambapo kwenye ligi yao kule amecheza michezo 12 yeye kwa maana ya mzunguko, lakini dakika ni chache. Amefunga bao hili moja. Kwenye Algerian Cup amefunga magoli mawili na assist 2. Na hayo mawili amefunga kwenye mechi moja ambayo timu yake ishinda 8-0 juzi kati. Kwenye kombe la klabu bingwa Afrika alicheza timu ya USM Alger.
CAF Champions League.
Yes, I mean CAF Champions League ikafika hatua ya mtoano. Yeye alicheza michezo 7, alitoa assist 4 na kufunga goli.
Yes.
Kwa hiyo hizi assist 4, chukua zile 2 za kombe la Algerian Cup zinakuwa 6, na kwenye ligi yake ametoa assist 2 zinakuwa 8.
Sawa. Mkalaboko, kazi kubwa ya mshambuliaji inafahamika, si ndio?
Bila shaka inafahamika.
Kazi kubwa ya mshambuliaji ni
Inafahamika na zinafahamika
zinafahamika. Bwana Ateba sasa hivi mpaka anazungumzwa haya, anaangaliwa goli alilofunga moja tu ndo linawapa mashaka watu, ukiachilia mbali assist ambazo ametoa.
alilofunga hilo. Mimi na watu wa mashaka, mashabiki wa Simba na watu wa mpira. Mchezaji mzuri wa mpira ni kama kuonja ugoro tu, upige chafi, si takwimu peke yake. Takwimu zinatengenezwa. Kuna mtu hapa ndo anaanza, takwimu utazipata wapi za magoli? Lakini kuna mtu hapo ukimfuatilia, kuna wakati alienda timu hakupata nafasi ya kucheza kubwa, ima majeraha, nafasi kwenye kikosi, takwimu zake mwendelezo unazipata wapi? Alikuwa anasema Abisai peke yake. Lakini takwimu pia ni nafasi unayopewa ya kucheza. Ulikuwa unataja Kibu Denis, sio? Pengine inaweza kukushawishi game time aliyopata na takwimu alizotengeneza.
Yeah.
Ateba msimu uliopita nafasi aliyopata sio ya kiwango hicho. Lakini pia anaweza akaja Simba akapata nafasi akafanya makubwa. Nakupa mfano. Hakuna mchezaji alikuja na takwimu za juu hapa kama Gwede Joseph. Goli 79 plus Wilson tulisoma. Sio? Lakini huyu Ateba kabla ya kutaja takwimu, tutegemee kwamba nafasi atakayopewa atakapo display ndiko hapo tunaweza tukahukumu ubora wake. Kwa takwimu zitatengenezwa. Mfano mchezaji kinda kabisa umempata leo.
Umetolea mfano Gede peke yake, na hata ukiangalia kwa msimu huu Simba walichokifanya, MVP ni wengi, lakini wengi wanasubiria kuona kile ambacho atafanya.
Na MVP ni wengi wanasubiria kuona nini kitatokea. Kwa hivyo mimi nasema contribution, mimi nasema mchezaji mzuri ni kama kuonja ugoro, ipigwe chafya, si takwimu peke yake.
Contribution yake. Kwa hiyo
Acheze aonyeshe, hapo ndo tutaanza kujua nini kinaendelea.
hapo kwenye au katikati.
Katikati weka sawa sawa,
Katikati ya miaka.
Majidi ungemwacha inge kichwa kichwa.
tunarudi tu. Angejaa.
Capital E.